Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu al-ataman al-akmalan ala khairi khalqillahi ajma'in wa ba'd. Ayuha al-ahibba, yani ndugu zangu Waislamu vipenzi katika imani, leo hii tutaendelea kukumbushana tukiwa katika kumi la mwisho, masiku bora kabisa katika mwezi mtukufu Ramadhani, tukitafuta usiku wa cheo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kufanya matendo mengi na juhudi kubwa tuitoe katika usiku huu wa cheo, katika masiku 10 haya ya mwisho. Bado tunaendelea kuzungumzia jambo bora sana kulifanya ambalo ni jepesi, ambalo mtu akilifanya anapata malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalo ni adhikr. Jambo hilo ni adhikr. Miongoni mwa faida za kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ukimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala unapata bahati ya wewe na wewe pia kutajwa vizuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, fadhkuruni adhkurukum, nitajeni na mimi nitakutajeni. Wewe sasa hivi hapa, wewe Muislamu, ukipewa taarifa hapa ukaambiwa, mtu akakuletea taarifa kwamba nisikia Rais Samia Ikulu anakutaja anakutaja kwamba amekuona kwenye klipu ya darsa, amekuona, kuna kijana akamuona amekaa yuko makini anasikiliza. Mtu akikuletea taarifa kama hiyo kwamba Rais Samia amekuona kwenye klipu akasema umekaa uko makini sana unasikiliza, wewe unajisikiaje? Wewe unajisikiaje? Unafurahi eh? Nasallallahu salamata wal afia. Unafurahi kwa sababu ni nani amekusema, amekusifu ni nani? Rais wa nchi amekusifu akiwa Ikulu kule, ameona ile video akakuona, akasema kijana huyo amekaa vizuri sana kwenye darasa, anasikiliza kwa vizuri sana. Kijana anaitwa nani huyo? Hichi chuo cha wapi? Ukasikia maneno kama hayo afu unazungumziwa wewe. Bila shaka utajisikia raha ukitoa taarifa kama hizo. Sasa huyo ni rais, ni mwanadamu. Vipi ukitajwa na muumba wa mbingu na ardhi vizuri akakusifu? Muumba wa mbingu na ardhi aliyemuumba rais akampa kila alicho nacho, vipi ikiwa hivyo? Je, kama ukitajwa na rais unafurahi kiasi hicho, basi vipi ukitajwa na Mola wako, Mola wa ulimwengu, anayekupa riziki, anayewahudumia viumbe wote? Furaha inazidi, inatakiwa furaha iwe kubwa zaidi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anasema, unapokuwa unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala popote pale unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi na yeye anakutaja. Jua hilo kwamba mimi nikiwa ninasoma Qur'ani, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye yupo ananitaja wakati huu. Hili jambo linakuingizia furaha na linakuhamasisha kuendelea kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye mwenyewe ndio kasema hivyo ndani ya Qur'an, Suratul Baqara aya ya 152, akasema fadhkuruni adhkurukum, nitajeni mimi nitakutajeni. Ni malipo mazuri hayo ya Allah kukutaja vizuri. Wa fi hadith wa fi sahihain min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala Amesema kupitia hadithi al-Qudus ambayo amepokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Allah amesema katika hadithi al-Qudus, Allah anasema fa in dhakarani fi nafsihi, ikiwa mja atanitaja kimoyoni kwenye nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja kwenye nafsi yangu. Sawa. Wa in dhakarani fi mala'in, akintaja katika kikundi cha watu, yani wakasikia wale watu wakintaja, akintaja kwenye kikundi cha watu, watu wakasikia akintaja, dhakartuhu fi mala'in khairin minhu, na mimi nitamtaja kwenye kikundi cha waliokuwa bora kuliko yeye, uko fil mala'il a'la, kwenye mbingu ya saba huko. Kwa hiyo atakutaja Allah na watasikia unatajwa na Allah waliokuwa bora kuliko wale ambao wamekusikia wewe ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min fawaidi dhikr, na miongoni mwa faida za dhikr, annahu yuhbitu alkhataya wa yudhhibuha, kwamba ukimtaja sana Allah inakuwa ni sababu ya wewe kuondoshewa madhambi na kufutiwa madhambi. Hapo hujaomba ufutiwe, umemtaja tu Allah subhanahu wa ta'ala, unafutiwa madhambi bila kuomba kufutiwa. Wa yunajji dhakira min adhabillah, na kumtaja Allah inakuwa ni sababu ya kumwokoa yule mwenye kumtaja Allah kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika hadithi sahihi an Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma amila adamiyu, hakuwahi kufanya mwanadamu au hatofanya mwanadamu amalan, kitendo chochote, qattu, hata mara moja, anja, ambacho kinamuokoa zaidi mwanadamu huyo, anja lahu, ambacho kinamuokoa zaidi mwanadamu huyo, min adhabillah, kutokamana na adhabu ya Allah, min dhikrillahi, kuliko inavyomuokoa utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtaja sana Allah kuna kuokoa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo hujaomba uokolewe na adhabu, lakini kwa sababu unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni sababu ya kuokolewa. Kumbukeni kisa cha Nabiyullahi Yunus. Nabiyullah Yunus ni Yunus ambaye alimezwa na samaki. Kwani Yunus? Aiwa. Miongoni mwa sababu ambazo zilimfanya atolewe kwenye atemwe na yule samaki ni nini? Ni kumtaja nani? Allah. Na Allah amesema walaula annahu kana minal musabbihin, na kama huyu asingekuwa ni miongoni mwa wanaomsabihi Allah, unamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah anasema angebakia kwenye tumbo la samaki yule, la labitha fi batnihi, angebaki ndani ya tumbo la samaki. Kumbe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kuokolewa kutoka kwenye majanga tena mazito, kwa sababu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiwa na matatizo yoyote yale, una matatizo yoyote yale, kithirisha sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuokoa kwenye matatizo. Na zaidi ya hapo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Allah kwa wingi ili mfanyeje? Faida yake ni ili mfaulu. Kwa miongoni mwa sababu za kufaulu kutoka kwenye matatizo, kutoka kwenye shida, kama una matatizo yako, kithirisha kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min fawaidihi, na miongoni mwa faida za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, annahu yatarattabu alayhi min al-ata wath-thawab wal-fadl ma la yatarattabu ala ghayrihi min al-a'mal, Yanapatikana kutokamana na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo mengi mazuri mazuri, katika zawadi mbalimbali kutoka kwa Allah, malipo mbalimbali, vitu vizuri vizuri ambavyo havipatikani kwa mwingine au kwa kitendo kingine kisichokuwa dhikr, ikiwa utakifanya kitendo hicho. Ma annahu aisaru alibadat, pamoja na kwamba hii dhikr ni katika ibada nyepesi sana, lakini malipo yake ni makubwa. Ni ibada nyepesi sana. Fa fi sahihain, imekuja katika sahihi mbili, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qala la ilaha illa Allah, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmi mi'ata marra kanat lahu adla ashri riqab wa kutibat lahu mi'atu hasana wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'ah wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan yawmahu dhalik hatta yumsi wa lam ya'ti ahadun bi afdal mimma jaa bihi illa ahadun amila akthara min dhalik. Sikiliza malipo makubwa yanayopatikana kwa mtu mwenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kusema maneno haya, haya maneno malipo yake ni hayo. Sawa sawa maneno yenyewe unaelewa maana yake au huelewi. Hapa inazungumziwa kutaja, kutamka. Kufanyaje? Kutamka, si kuelewa yaliyomo ndani. Haya ni malipo ya mwenye kutamka, malipo yake ni hayo. Itakuwaje kwa atakayeelewa maneno haya? Malipo yake ni zaidi na zaidi, kwa sababu zile maana zilizobebwa na haya maneno zitakuwa zinauathiri moyo wake, zinauathiri moyo wake. Kwa hiyo haya ni malipo kwa mtu anayetamka. Sawa? Hadithi imesema man qala, mwenye kusema, yani maanake kuzungumza maneno haya. Wazi? Kuna sharti la kuelewa maana hapo? Hakuna sharti la kuelewa maana. Huelewi maana, lakini malipo haya unayapata. Kwa hiyo ukisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ukisema maneno hayo, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, hivyo tu ukasema hivyo kwa siku, yani katika siku nzima, tafuta muda hapo katika hiyo siku yako useme mara 100, mara 100. Tafuta muda katika siku useme mara 100. Mwenye kufanya hivyo, kanat lahu adla ashri riqab, huyo mtu atakuwa yeye malipo yake ni sawasawa na mtu aliyeacha huru watumwa 10. Yaani ulikuwa na watumwa huru, wewe watumwa 10 ukawaacha huru. Wewe unayesema haya maneno, malipo yako ni kama hayo. Mtu anayemwacha huru mtumwa, malipo yake ni madogo, moja tu, makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mmoja tu ukimwacha huru mtumwa, basi malipo yako ni makubwa sana. Bali mtu anayefanya hivi anaingia katika ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema, man yassara ala mu'sirin yassara Allahu lahu fi dunya wal akhirah, mwenye kumfanyia wepesi mtu mwenye uzito, basi Allah atamfanyia wepesi na yeye duniani na akhira. Mtu aliyemwacha huru mtumwa kamfanyia wepesi au hajamfanyia wepesi? Ma huwa aljawab? Kamfanyia wepesi, si ndivyo? Ana malipo na yeye ya kufanyiwa wepesi duniani na akhera. Sasa malipo kama haya, huu ni mfano tu wa malipo ya mtu kama huyu, sio malipo yake yote, ni sehemu ya mfano wa malipo yake. Chukua mtumwa mmoja, ongeza mpaka wafike 10, jumlisha yale malipo. Anapewa mtu gani? Anapewa mtu ambaye atatamka haya maneno. Haya maneno, ndugu zangu katika imani, Ukikaa kikao chini uliyotamke mpaka ufike 100 unatumia dakika 10. Dakika 10 kutamka haya maneno. Maana ndani ya dakika moja unatamka haya maneno mara 10. Ndani ya dakika moja. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukirudia mara 10 dakika moja inakuwa ndio imeisha. Ni muda mrefu. Dakika 10 malipo yake ndio hayo makubwa sana. Dakika 10. Sisi tunajipoteza, sisi tunapoteza muda gani? Kiasi gani cha muda tunapoteza bila faida? Kiasi gani cha muda tunapoteza bila faida? Kiasi gani? Dakika 10 au masaa. Bali inawezekana mtu siku nzima ikampita hajamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajataja, hajafanya adhkari, hajafanya chochote. Kumbe kuna ujira huku bana, angefanya angepata malipo makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasallallahu salamata wal afia. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku tuwe miongoni mwa wenye kumtaja sana. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hiyo ni malipo ya kwanza. Ya pili, wakutibat lahu mi'atu hasana, ataandikiwa kafanya sawa na mtu aliyefanya mema 100. Mema 100. Huyu mtu huyu haitoshi, hiyo haitoshi bado. Wamuhiyat anhu mi'atu sayyi'a, atafutiwa madhambi 100. 100. Sasa mtu anaweza kujihisi yeye hana dhambi. Sasa mimi kama sina dhambi. Kama huna dhambi ukataja haya maneno, haya malipo yanakunyanyua daraja mbele ya nani? Hayaendi bure, hayaendi bure, hayaendi bure, yanakunyanyua daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna mtu asiyekuwa na dhambi, hayupo huyo. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan, bali zaidi ya hapo huyo mtu atapewa kinga ya shaitani. Atapewa kinga ya nani? Ya shaitani. Kuanzia alipomaliza kutaja haya maneno mpaka siku inaisha, yupo katika ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amewekewa ulinzi maalumu, sio bodyguard. La, bodyguard mwanadamu mwenzako, ni ulinzi kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya shaitani, kuanzia alipomaliza kutaja mpaka siku inaisha. Hii ikiwa ina maana ya kwamba tutaje huu utaje, tuutaje mapema ili ulinzi tuwe nao muda mrefu. Kwa hiyo ukitaja asubuhi maana yake una ulinzi muda mrefu. Sasa ukitaja mchana ulinzi wako unakuwa ni mfupi, si ndio maana yake? Na haupati ujira huu kama umetaja mara 50 alafu ukaishia hapo, bado mpaka ufikishe ngapi? 100. Ujira unapatikana baada ya kumaliza kazi. Wewe kazi hujamaliza mpaka ufikishe 100. Kwa hiyo ukisema mara 50 alafu ukaja ukasema 50 nyingine ukaja ukaimalizia saa 11 jioni, malipo yanaanzia saa 11 jioni. Kwa hiyo jua likizama ndio mwisho wa safari. Ulinzi wako umeupata ndani ya lisali moja. Ulinzi umeupata ndani ya lisali moja. Lakini malipo mengine hayo umeyapata kama kawaida ambayo tumeyataja mwanzo. Walam yati ahadun bi afdala mimma jaa bihi illa ahadun amila akthara min dhalik, na wala huyo mtu hatopatikana mtu yoyote ambaye atapata malipo ya kufanya matendo, malipo makubwa kama yeye, hatopatikana mtu wa sampuli hiyo, isipokuwa atakapokuja mtu akataja zaidi yake. Akija mtu akamtaja sana Allah kuliko yeye alivyomtaja, basi ndio atayemzidi huyu. Lakini kama hatopatikana wa hivyo, yeye atakuwa kawazidi wote. Ukiambiwa umewazidi, maana yake umewazidi malipo mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daraja lako siku ya Kiyama litakuwa juu juu. Nani asiyependa kuwa juu? Nani asiyependa kuwa juu? Ikiwa kwenye maisha kila mtu anapambana awe juu, kila mtu anataka awe juu kwenye maisha ya dunia haya ambayo yanapita, yana muda mchache. Sasa hapa tunazungumzia kuwa juu wapi? Wapi? Akhera. Unakuwa juu.
Akhira, ambapo maisha yake hayana mwisho, ni milele. Sio kwamba kuna siku itafikia wewe unashuka, hakuna kushuka hapo. Ukishakuwa juu ndio juu. Nasallallahu salamata wal afia. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ballighna lailatal qadr. Allahumma ballighna lailatal qadr. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal qiyamana. Allahumma taqabbal du'aana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi kupitia njia ya wema waliotangulia.